Kũu nginya mũgakua inyuerĩ.
Kabisa.
Ũhoro wakwa mbere.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia kwa ndoa, let the will of God be done.
Amen.
Wacha mapenzi ya Bwana itendeke.
Amen.
Shida yenu wasichana, wasichana, halo.
Halo.
Nikwambie mwangalie wewe unataka aje? Na bao yetagwo tall black. Ciĩtagwo
Chocolate.
Tall black and handsome. Mama handsome mekũmũthikira mũtikire. Chukua sura ngumu. Acha Mungu. Hata naweza kuwa beautiful. Kabisa, tall handsome. Hata hii sura ngumu. Ndio. Hawezi wewe sura ngumu.
Kama kwa Amen.
Amen. Wachana na hiyo beautiful hiyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wacha mapenzi ya Mungu itimie.
Ndio.
Ukiwa mwenzako mwambie let the will of God be done in your life.
The will of God Be done in your life.
Usikubali kufanya mapenzi yako mwenyewe.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hata wengine tu biashara tuko nazo.
Aha.
Tu biashara. Wakiukania, wakithiraga, wakirutaga, kwa hiyo kwa sababu ulianza kitu haiko na mapenzi ya Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Hebu niwaulize sasa hivi, ni watu wangapi hapa wa Mungu amekuwa akisema atakubadilishia biashara? Inua mkono juu. Ni watu wengi. Inua hivi juu kabisa. Tunaona. Kwa nini nasema atakubadilisha? Kwa sababu ulifanya na kwenu.
Aha.
Ulifanya na kutaka nyinyi wenyewe.
Ndio.
Ulifanya mapenzi yenu.
Aha.
Hamkukubali mapenzi ya Mungu itimie.
Ndio.
Ndio unaona biashara inaishi na madeni.
Aha. Ndio.
Unakopa unaongezea, unakopa unaongezea.
Aha. Yes.
Mpaka sasa wewe unaona mambo madeni huku unakopa lazima.
Aha. Aha.
Wengine mlichukua maroho, haiko mapenzi ya Mungu.
Ndio. Aha.
Wangapi wako na maroni? Andũ matige kũrora thĩ nĩ mahoro. Maroni zingine mnachukua ulitaka Mungu.
Aha.
Amen.
Amen.
Hebu niwaambie, siku moja nilichukua loan. Kwa ya goro, Nikachukua 50,000 kwa banki, sitaki kutaja.
Roni.
Tukaitwa, nilikuwa nilikuwa nikiwaisha. Tukaitwa wale wako na madeni wakuja waombewe. Nikatokea. Nikaambiwa, wewe ulichukua loan haikuwa mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa imekukalia ni uombewe chochote.
Aha.
Kumbe kila kitu ulizaga Mungu. Ndio mwenzako kwa ajili ya shughuli ciothe atukiana na ndio maana Isaia 1 mstari wa 18 inatumia njooni tusikilizane.
Zanga Mungu kila Aha. Aha.
Ukaitwaranĩrie kuongea na Mungu wako, muulize huyu mwanaume anataka kunioa kwa namna gani?
Nĩguo. Ndio. Aha.
Mungu niatie ukumenererie na gakari gaka haya.
Nĩguo.
Halo.
Halo.
Bwana Yesu wewe. Halo. Ambia mwenzako wacha kudanganywa na magari za haya.
Acha kudanganywa na magari ya kaha.
Ndio wewe niwe Ngai. Hawakiri Ngai. Amen.
Amen.
Ukaniona nikiakĩrĩ mũrie cutina ngari ĩrathire kũ ĩthiĩte kũmenyana.
Aha.
Ũcio wakwa nĩthikĩrĩire nginya thire ndani ya ũrĩha.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako wacha mapenzi ya Mungu yatimie kwako.
Mapenzi ya Mungu yatimie kwako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kwenda ng'ambo juu watu wanaenda ng'ambo.
Aha.
Uliza Mungu.
Aha.
Ambia mwenzako uliza Mungu kila kitu.
Uliza Mungu kila kitu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende ng'ambo juu milango imepatiwa na ng'ambo.
Yes.
Uliza Mungu, mimi ni wa ng'ambo ama mimi ni wa kubarikiwa Kenya?
Aha. Ndio.
Ikiwa wewe ni wa kubarikiwa Kenya, utapita wale wako ng'ambo.
Yes. Aha.
Because what God has promised, He must fulfill.
Aha. Amen.
Kile Mungu ameahidi lazima atimize.
Ndio. Amen.
Na huna nafasi ya kuuliza Mungu swali ikiwa wewe unaingia kwa jambo bila kuuliza Mungu.
Aha. Ndio. Aha.
Mungu kama alikuahidi duka, kwama kwa duka.
Ndio.
Mungu alikuahidi ndoa ya mzungu, kwama na wazungu.
Ah. Kabisa.
Pia kuna miaka mithire rĩu Ngai ndĩrahoya o kĩrĩa gĩgũka.
Yes. Yes.
Wachana na mwambie mwenzako tigakuhoyaga o kĩrĩa gĩroka.
Ndio.
Be specific.
Aha.
Ambia mwenzako be specific.
Be specific.
Omba kile unataka na ukome hapo.
Amen. Kabisa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ujumbe wangu ilikuwa why do we fail as Christians?
Yes. Aha.
Kwa nini tunaanguka ama kwa nini hatufanikiwi?
Ndio. Aha.
First shame.
Yes.
Sikiza sauti ya Mungu. Tena fuata sauti ya Mungu.
Ndio.
Kiwango. Kwa hiyo atamake sure ataingilia kile wewe umeanza ambacho hakina baraka za Mungu.
Aha.
Mungu anapoahidi biashara anaachilia baraka ama kibali ya hiyo biashara.
Yes.
Lakini wewe ukianza biashara peke yake, unafanya biashara haina kibali ya Mungu, haina baraka ya Mungu.
Aha.
Ukiingia kwa ndoa ambayo itatokana na Jehova, unaingia kwa ndoa ambayo haina kibali. Amen.
Amen.
Shetani lazima ataiangusha.
Aha.
Ukianza biashara ambayo haijatokana na Mungu, unaanza kitu ambacho hakina kibali ya Mungu, na chochote hakina kibali cha Mungu lazima shetani aingilie na akimalize.
Aha. Niguo.
Na ndio unasikia tunasema chochote Mungu alianzia hata kikianguka hakiwezi weka chini.
Yes. Ndio.
Mũndũ wa Ngai ndagũaga agathira.
Niguo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
No mũndũ ũtenyitithanĩtie na Ngai agũaga na agathira.
Niguo. Niguo.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, don't force things.
Don't force things.
Mwambie usisukume mambo.
Usisukume mambo.
Akiona andũ makĩaria gĩthũngũ, ambia mwenzako, don't force things.
Don't force things.
Gĩthũngũ wa Juhudi ona ũkĩaria. Ĩra ũyũ, don't force things. Amen. Leo mwenzako mwambie, don't force things to happen.
Don't force things to happen.
Let the will of God be done in your life.
Let the will of God be done in your life.
Na hautalia, hautalia.
Ndio. Amen.
Maana nimemwambia baraka za Mungu haina kilio.
Ndio.
Ruthu hangelia, maana walijipeleka wenyewe Moabu.
Aha. Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio anarudi bila kitu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwingine alikuwa ni Daudi.
Ndio.
Daudi alikuwa mfalme.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kabla ya Daudi kulikuwa na Sauli.
Yes. Ndio. Aha.
Sauli hakuwa mapenzi ya Mungu, alikuwa mapenzi ya Waisraeli. Mapenzi ya Mungu ilikuwa Daudi. Na ndio maana unasikia Mungu anasema yikuwa Yesu ndio ile mundu ni ngorota yako no cio nĩwe gũtara ũthamaki wa Isiraeli.
Aha. Aha. Hey.
Kwa hiyo Mungu akafanya mapenzi yake. Mapenzi ya Waisraeli ilikuwa wapewe mfalme, na wakasukuma Samueli wakamwambia, hata hatutaki vijana wako waliharibika, sisi tunataka mwingine.
Aha. Yes. Aha.
Na usiulize Mungu, tupatie wewe mwenyewe.
Yes.
Ndio Mungu anawaambia Vichwa na umiliki wake ama na mapenzi yake, anajiambia ni hapa maana wako na sura. Ndio mwenzako usiangalie sura, na usiangalie mali, wacha mapenzi ya Mungu itimie.
Angalia angalia
Akaangalia mchushua walikuwa wanaitwa Ayubu, akasema hakika anakutazama Bible yule kwa hakika mchaguliwa wa Mungu ni huyu, naye Mungu amenyamaza.
Aha. Amen. Kabisa.
Akamwambia Samueli, siangalii kama wanadamu, mimi naangalia moyo wa wanadamu.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Akamwambia, mwambie Yese, bado vijana wake si wote, maana mimi I have my own choice.
Aha.
Amen.
Amen.
Na akamwambia wĩkandĩkaria na gĩrũmũra kwa ũthaka, akamwambia mwende huyu rĩrĩa akuhĩrĩirie mũrango-inĩ, Ngai akĩra Samueli, mũndũ nĩ ũyũ mũmbe maguta.
Aha. Eh. Nĩguo. Ah.
Haleluya!
Amen.
Mapenzi ya Mungu ikatimia kwa Waisraeli na kilio ikafika mwisho.
Amen. Amen. Ndio.
Ile kunyang'anywa mali, kupigwa vita, kufanyiwa vituko ikafika mwisho.
Aha. Yes.
Ukiwa unataka Mungu akubariki, kwama na sauti mbele zako, kwama na sauti, kwama na sauti ya Mungu.
Ndio. Ndio. Kwama na sauti. Kwama na sauti.
Haleluya!
Amen.
Mwingine brother, tulikuwa asha na yeye
Aha.
huko kama hivi anakuja kubarikiwa na gari,
Ndio.
yeye akakimbia, ndio ameahidiwa na hataki mapenzi ya Mungu, akakimbia kwao na huku yeye akauza ploti, akaanza kugura gari.
Ndio. Gari. Ndio. Ndio. Eh. Mhm.
Mapenzi ya Mungu haiwezi araigua tondũ kũu nĩkuo tũrũagĩra kĩgerio.
Ndio. Je, unasikia? Ndio.
Haleluya!
Amen.
Huko ndio tunaangukia mtihani, Mungu anatuondokea.
Amen. Aha.
Haikuwa mapenzi ya Mungu. Sikia hii, huduma ilikuwa hivi.
Yes. Ndio.
Leo somo liendelea huduma.
Thikĩrĩria.
Ambia mwenzako be very attentive wakati wa huduma.
Be very attentive. Wakati
Sikizanga kile Mungu ananena, wacha kutengeneza yako mwenyewe.
sikiza. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Akaambiwa Mungu anakuja kukubariki na gari.
Aha. Ndio.
Hakuambiwa enda ukauze ploti mzee wake ununue gari.
Ndio. Eh.
Haikuwa hivyo.
Ndio.
Huduma ilikuja kuja kubarikiwa naye na kigelegele yake mpaka nini akauza ploti.
Aha. Ndio. Kabisa. Ploti.
Shetani anajua hii haiko mapenzi ya Mungu.
Amen.
Naye anajua ni tatizo yote.
Amen.
Shetani anajua hii si mapenzi ya Mungu. Hii ploti anauza ni yeye, si Mungu anasema. Kwa hivyo hata hiyo ploti kuuza, ile pesa haiko na kibali ya Mungu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo shetani akamwelekeza kwa njia zingine. Amen.
Amen.
Na akaenda akalipa huku akanunua gari.
Ndio.
Na akakuja kwa shughuli.
Eh.
Akasema mwanangu rũciũ.
Kabisa. Amen.
Mũtirege meni mwanangu rũciũ.
Amen.
Mwanangu wĩtwo mũnene wa jeshi wa anyangu sio
Amen. Kabisa.
ndio anashuhudia ushuhuda mkubwa wa gari.
Amen.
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 Baada ya muda kidogo, mũthenya ũmwe akĩinũka ũguo agerete na hakĩra ngari yoka na mfuko bali ilikuwa inawaka huko chini.
Ndio. Eh. Eh. Chini.
Sasa watu wanamfanya hivi, namwambia chini chini chini, na kamera kuja jenge ile ndio hadi ushauri.
Amen.
Pale bibi yake anamuuliza karibu kwa bwana kuja mwisho ni ngapi mwisho sio ngapi. Bibi yake ndio no leo na Mungu wa hangaika kufanya gari inachomeka chini.
Eh. Ndio. Aha.
Ikifika nyumbani aliuza kama mkate, kwa sababu aliingia kwa mambo haiko mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Na ukiwa mwenzako mkumbusha, mwambie kwamba na sauti ya Jehova, wacha kufanya mapenzi yako.
Eh. Kama na sauti ya Jehova. Acha kufanya mapenzi yako.
It will bring the destruction in your life.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Hebu kila kizungu leo, wacha neema ya kizungu ishuke.
Kabisa.
Mwambie it will bring destruction in your life.
It will bring destruction in your life.
Mwambie wacha mapenzi ya Mungu itimie.
Let God will be done.
Haleluya!
Amen.
Wacheni niwaambie kama vile niliwaambia deni.
Ndio.
Kama kuna kitu sijawahi fikiria tena ni kukopa madeni.
Aha.
Juu leo deni haiko mapenzi ya Mungu nikope.
Ndio.
Nami nimekopa.
Aha.
Ndio maana watu wanaleta maguo zinafaulu.
Eh. Ndio.
Nataka mimi nataka nikope nilete maguo.
Maguo.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako laini yako kula yako.
Laini yaku tio yakwa.
Tondũ kĩu nĩkĩo gĩkũrĩmaga.
Aha.
Wewe unaona watu wameweka mtu Githunguri na wewe unakuja unaleta na haulizi Mungu.
Aha.
Wacherie kuwa andũ maratũmĩra mĩtĩ ti mĩtĩ maigĩrire laini ciao.
Nĩguo.
Halo, wangapi wananielewa?
Hello. Amen.
Tiga kuona ngui Ũingĩ na ndũroria Ngai kana wewe wa bushiri, wewe ni wa nyama.
Eh. Aha.
Haleluya.
Amen.
Ũgoka ũkaiga rĩu wonaga andũ maracinde ona ũkoraga mũndũ agĩũka tunakuta mtu akitoka hapa mpaka niambie, maana ukileta biashara bushiri, kuna wengine watatu wako hapo.
Eh. Eh.
Tunaonaga watu wanakuja kwao ni kama wanatumia vitu baya, wanadalala kama muhudumia ndio wanahudumia hata naonaga wanafanya ni kama wanaficha bidhaa, wanatumia uchawi, si uchawi.
Aha. Niguo. Kabisa.
Ambie mwenzako, kaa kwa laini yako,
Kaa kwa laini yako.
fanya mapenzi ya Mungu, usione mapenzi yako mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Usisukume mambo, itakuletea shida. Watu wanaingia kwa ndoa kama ni refuge, handũ ha kwĩhitha kamũra maũndũ mangĩ mangĩ koguo kũndũ kuona ndwaikarĩte na magũrũ maku wegetha ũkĩmũndũ tondũ nyũmba nĩ hingirwo ũgetha ũkĩmũndũ. Ambia mwenzako, wachana na hiyo.
Achana na kelele.
It will bring destruction in your life.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mwingine ni mtu alikuwa anaitwa Absalom.
Ndio.
Absalom alikuwa kijana ama mtoto wa Daudi.
Aha.
Alipoona vile baba yake anavaa vizuri, na baba yake ilikuwa mapenzi ya Mungu awe mfalme, akaona hata mimi nitakuwa mfalme.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu achezewe Jesus. Kama tunaelewa, napigia Bwana Yesu makofi. Maandiko inasema akaanza kusukuma ufalme, akaanza mpaka Mungu ameingia mkono, alikuwa anamkumbatia kumwonyesha upendo, anamwambia ningekuwa wewe hii kesi ningeamua ungefurahia, lakini ukipeleka kwa baba yangu Daudi ataiamua vile vingine.
Aha. Aha. Eh. Niguo. Eh. Eh. Ndio. Aha. Aha.
Akianjia kugushania kilindi na mahitaji wake, akaanza kusukuma uongozi.
Niguo. Ndio.
Maandiko yanasema because it was not the will of God, Mungu akasababisha vita ikatokea, na walipoenda vita, vita ikachacha, na alipoenda vita akiwa kwa nyumba yake na farasi yake, wagushia moto kikimunyita.
Aha. Yes. Ndio. Aha. Eh. Niguo.
Kama hangeingilia mambo ya uongozi kusukuma, maybe angekuwa hadi leo, lakini kitu amejiletea kwa sababu ya kuingilia mambo ambayo si mapenzi ya Mungu.
Aha.
Na ndio maana nimesema maũndũ mothe ũreka mũtarĩ wendi wa Ngai nĩmekũrehe thĩna kũrĩ we.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jesus. Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Yes, Jesus.
Usalimie mwenzako, muulize unashika hii,
Unashika hii.
mwambie kila chochote unafanya, wacha mapenzi ya Mungu itimie.
Kile chochote unafanya, Wacha mapenzi ya Mungu yatimie.
Mwambie hata hizo maroli zimekusukuma, ni wewe ulijipeleka, si Mungu.
Hata hizo maroho zimekusumbua, wewe jipeleke, si Mungu.
Hati mundu mwerũ angalia kanĩtie thimũ. Haya, njoo niambie yeye kwa sababu kama mimi sija kulipa miezi 3.
Aha. Aha.
Ambia mwenzako wewe ulijipeleka.
Wewe ulijipeleka.
Amen.
Amen.
Mwambie kuanzia leo usikubali kuingia kwa mambo si mapenzi ya Mungu.
Kuanzia leo. Amen.
Na hiyo ndio njia moja ya kupelekana na Mungu. Kama unataka kupelekana na Jehova, let the will of God be done in your life.
Amen.
Hiyo ninajua ni kwamba.